Waandaaji wa shindano hili, najua kwamba wanajua kiwi na kiu ya vijana wa Tarime. Naomba niwapongeze sana sana sana, naomba tuwapige makofi tafadhali. Lakini pia nichukue nafasi kuwapongeza TAFA kwa namna ambavyo wameshirikiana kuandaa shindano hili. Niwapongeze pia makocha wetu, naona wamependeza kule. Kazi nzuri ambayo wanaifanya ni kazi nzuri. Ndugu zangu, mimi nilikuwa Dodoma, nilipata mwaliko na niliondoka Dodoma leo asubuhi, na nimekimbia kweli kweli, nikaona siwezi kutuma mwakilishi, nifike moja kwa moja niwasalimie na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kwa hivyo kuchelewa kwangu ni kwa sababu nilikuwa nakimbizana ili niweze kufika hapa kwa wakati. Naomba nichukue nafasi hii kuhakikishieni, mimi Michael Kembaki niko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba tunaisukuma michezo isonge mbele. Ninayezungumza hapa, mimi ni mmojawapo wa wadhamini wa timu yetu ambayo iko kule Sweden, inaitwa Serengeti FC, ambayo imejumuisha Watanzania wanaoishi Ulaya. Timu ile, lengo la ile timu ni kuhakikisha kwamba inaona vijana wenye vipaji waende wakacheze kwenye ile timu ili kuwezesha timu za Ulaya kuwaona hao vijana waweze kusajiliwa kwenye vilabu vya Ulaya, na ndio lengo kubwa la timu ile. Na mimi naona fahari kuwa mmojawapo wa wadhamini wa timu ile. Mimi kuja hapa, ninaamini kwamba wale vijana ambao mna vipaji, tutahakikisha kwamba tunawasiliana na wenzetu diaspora ambao wameunda ile timu ili tuone namna gani kama mnaweza mkakidhi vigezo vya kwenda kule. Na naomba niwashukuru sana na niwapongeze kwa namna ambavyo mnajituma. Na natamani sana leo nishuhudie namna ambavyo mtakavyofungana hapa. Nataka nione ile timu itakayoshinda. Na mimi naomba niungane na mwandaaji wa shindano hili kwa kutoa zawadi. Ameniambia kuna ng'ombe, kuna pesa, kuna makombe, lakini naamini kwamba mimi nikiongezea, naamini inaweza kuwa bora zaidi. Kwa kufanya hivi, naomba niseme tu ndugu yangu mwandaaji, mshindi wa kwanza ulikuwa umeandaa ng'ombe na kombe. Mshindi wa kwanza mimi nimpe shilingi milioni 2. Mshindi wa pili nitampa milioni 1, na mshindi wa tatu nitampa shilingi 500,000. Lakini pia wale wanaochezesha pale marifari, na mimi nitawapa shilingi 500,000. Mimi niseme tu niwatakie michezo mzuri. Mchezo ni afya, mchezo ni ajira, michezo hufanya watu waje pamoja kwa upendo. Fursa hii waombeni sana. Mwaka huu tunayo uchaguzi wa serikali za mitaa, na waomba twende tukajiandikishe, lakini pia tuhamasishe marafiki zetu, wanandugu wote tujiandikishe katika daftari la kupiga kura na tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili tuchague viongozi watakaoshirikiana na sisi kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Lakini pia zamani ilikuwa ukiona polisi mnaanza kukimbizana, ilikuwa ni mtafutano. Lakini leo hii jeshi la polisi limekuwa rafiki na linafuata taratibu. Niwapongeze sana jeshi la polisi kwa maandalizi ya mchezo huu, lakini vile vile kwa namna ambavyo mnashirikiana na wananchi kutatua changamoto za kiusalama katika mji wetu wa Tarime. Mnafanya kazi nzuri. Nimpongeze kamanda kwa kazi nzuri, nimpongeze OCD kwa Pamoja na kwa kazi ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba wanatarime wanafanya shughuli zao kwa amani bila changamoto ya kiusalama. Niwapongeze sana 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 polisi jamii kwa kazi hii nzuri ambayo mnaifanya. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tarime. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu yetu OCD, viongozi wote, afisa michezo, viongozi wa TAFA na viongozi wote wa jeshi la polisi wakiongozwa na Afande Feruzi OCS wetu ambaye ni mtu anayependa michezo sana. Kwa majina yangu naitwa Tobias Elias Gati, ni diwani wa kata ya Nyamisangura lakini makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Leo hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu alipata mwaliko kutoka polisi jamii kama kiongozi wa halmashauri hii kuwepo kwenye fainali hizi. Lakini pia nishukuru sana jeshi la polisi. Nikushukuru kamanda, RPC, OCD, OCS na viongozi wote wa jeshi la polisi na mapolisi kata wote wakiongozwa na polisi kata wangu. Hebu polisi kata wangu, hebu simama upunge mkono. Yuko vizuri huyo? Kiukweli ni kwamba michuano hii imekuwa ni michuano ambayo imekuwa na chachu kubwa sana kwa vijana wetu, na hasa mimi kwenye kata yangu ya Nyamisangura. Imesababisha vijana wetu wamejituma, wamefanya kile kilichohitajika hapa kwenye uwanja wetu wa Shamba la Bibi. Lakini niwapongeze sana vijana wote Kenya Manyori, Manga na timu zote zilizoweza kushindana kwenye uwanja huu kupitia mashindano haya ya polisi jamii.
Tunaweza tukaifanya au tukafanya mji wetu tukawa na amani ya kutosha kabisa, tukaishi bila hofu, bila mashaka, na hatimaye tukapata maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Sisi kama ofisi ya michezo, utamaduni na sanaa, ninawapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na nimekuwa nikifuatilia, mambo ni mazuri, vijana wetu wamepata elimu. Na mimi pia napenda kusisitiza, tunapokuwa na fursa kama hizi, tunapata ligi kama hizi, tunapata elimu, basi niwaombe wa vijana wote, wachezaji na wasio wachezaji, tutekeleze sana yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa. Kama mnavyojua, katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime watu wamekuwa na mashaka sana na amani yetu na usalama wetu, lakini sasa kutokana na hiki ambacho kimefanyika, naamini kwamba tumeelewa vya kutosha, tutakuwa na amani ya kutosha ndani ya mji wa Tarime. Lakini pia niwashukuru vijana wote kwamba sijawahi kusikia michezo imechezwa mahali kukawa na fujo. Hilo ndio nawapongeza zaidi, kwa maana kwamba vijana wa Tarime wanapenda michezo. Na mimi sasa naomba niseme leo, kulingana na kile ambacho ninakiona kinaendelea, na ligi zimeendelea, na polisi, vyombo vya ulinzi wametueleza, mimi sasa bega kwa bega nitahakikisha huu uwanja wetu tunautengeneza. Na nipende kuambia tu kwamba kwa kuwa tunafundishwa uzalendo, tunafundishwa kuwa na amani, tunafundishwa.